Ni ukweli Mfalme Zumaridi yuko ndani, lakini haijalishi yuko kwenye wakati gani. Kwa majibu ambayo ameyatoa ni kama hajuti kabisa yeye kuwepo ndani ama chini ya mikono ya polisi, ambapo tumeshuhudia akitoa baadhi ya majibu kwa mara ya kwanza ni kwa namna gani yeye anajisikia kuwepo hapa ndani, lakini ni kwa namna gani pia wafuasi wake ama watu ambao wanamwaminia kwa kile ambacho anakifanya bado wako na imani na yeye. Sasa kwa mara ya kwanza amezungumza baada ya kuulizwa maswali machache tu na moja kati ya waandishi wa habari juu ya vile ambavyo yeye anajisikia kuwepo ndani, lakini pia katika hali ya muonekano wake vile ambavyo imekuwepo mpaka sasa hivi, ni vitu gani ambavyo yeye anaviona, lakini pia kwa watu wake kwa vile ambavyo bado wameendelea kushikamana na yeye. Na moja kati ya kitu kizuri ambacho nimekipenda amekizungumza Zumaridi bwana, yeye anasema usione watu wengi wanamshangaa sana yeye kuwepo pale ndani, kwa sababu nje ya mahakama ukiangalia utaona watu wengi wamemzunguka, lakini mwanzo mimi nilijua ni watu tu ambao maybe wamekuja kumuona vile ambavyo yupo kwa ajili ya kumshangaa, unajua, kwa sababu walikuwa wakimsikia tu mtaani. Lakini pili nikajua ni watu tu wale ambao huwa wanakuja mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi za watu hapa mahakamani. So nilijua iko hivyo bwana, lakini kumbe hawa ni watu ambao wana imani bado na Zumaridi. That's why amekuwa anamfuatilia kuona amefikia wapi mpaka sasa hivi. Na moja kati ya kitu ambacho amekizungumzia vizuri tu ni kuelezea kiundani ni kwa namna gani watu hawa wanamwamini, that's why wamekuwepo hapa wanamsubiri yeye mpaka pale ambapo atashinda kesi yake. Hata alivyowaita ama kuelezea kwamba jamani, kuna watu hapa wako wamekuja kuniona kwa sababu wako watu walikuwa hawazai watoto wamezaa, wako watu waliumwa kansa wamepona, wako watu waliumwa malazi kibao wamepona, mpaka virusi vya ukimwi wamepona. Kwa hiyo hawawezi kuniacha mimi nikakaa hapa ndani eti washindwe kuja kuniona. Kuna watu wanakesha kukaa karibu na mahakama mara pale ambapo wanasikia kesi ya Zumaridi inaendelea. Nilikuambia pia tarehe 28 ndio tarehe ambayo itatolewa hukumu yake nadhani, ama majibu kama amekutwa na kesi au vipi vipi, kwa sababu mashahidi wamekuwa wanaendelea kutoa majibu. Kwa hiyo na unafahamu tuhuma ambazo yuko nazo sasa hivi ni hizi tu ambazo tulikutajia kwamba mojawapo ni ya kuishi na watu kinyemela au kuishi na watu ambao tunaweza tukaita wahamiaji haramu nyumbani kwake, lakini nyingine ilikuwa ni ile kuzuia polisi kushindwa kufanya kazi yao vizuri pale ambapo walihitaji kumkamata nyumbani kwake. Kwa hiyo hizi ni kesi ambazo zimekuwa zikimkabili yeye sasa, na kesi nyingine hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo mahakamani wako watu wengi ambao wanamsubiri, lakini yeye mwenyewe amefunguka pia kwamba anaamini kila jaribu kwenye maisha lina njia ya kutokea. That's why hana wasiwasi wowote wa yeye kuwepo hapo Central. Na kuulizwa kuhusu na hali yake kuonekana na chakaa na vitu vingine kibao, anasema hii ni hali ya muda tu, anaamini atatoka na atarudi kwenye hali yake. Amezungumza kwa uchungu kwamba yeye ni mama lakini pia ni mke wa mtu, kwa hiyo aheshimu hilo inabidi liheshimike pia. Ana akili zake timamu kwa kile ambacho anakifanya. Watu ambao wako nje wanamsubiri kwa hamu, utaona ama ni kuna namna ambavyo amekuwa akizungumza, wanaitikia, wanajibu pale nje, wanasema amen. That's why pia wanaonyesha kwamba wanaguswa na kile ambacho anakizungumza. Hii pia imenishangaza kwa sababu mimi sikutegemea kama watu hawa ni miongoni mwa wafuasi wake, lakini hawa ni watu ambao waumini wake ambao nafikiri wamekosa huduma yake ya kikanisa kwa muda mrefu pale kanisani kwake. That's why wako Bennett naye pia hapa kuhakikisha wanafuatilia mwanzo mwisho kitu gani ambacho kitatokea kwa mfalme huyu Zumaridi. Mfalme ameulizwa maswali mengi pia, kwa nini amekuwa akijiita pia yeye kama Mungu. Ameelezea pia mfano halisi kwamba Mungu hupitia watu bwana. Ndio maana hata Yesu Kristo alitumika tu kama kuna watu wakamuita Mungu kwa maajabu ambayo alikuwa anayafanya, lakini haimaanishi yeye alikuwa Mungu au vipi? Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinapelekea yeye kujiita hata hayo majina mengine pamoja na mengine ya mfalme na vitu vingine kama hizo hapo hizo. Mimi nimependa msimamo wake. Yeye anasema haoni shida yeye kuwepo hapo ambapo yupo. Anaamini ni sehemu tu ya maisha na ni Mungu anampitisha kwenye majaribu kumpima imani yake. Kuna maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Zumaridi mpaka sasa hivi, yeye kuwepo pale Central, lakini kwa majibu ambayo pia ameweza kuyatoa? Nafikiri Nitatamani kuona mchango wako, unaweza pia kumtia moyo, lakini pia unaweza kuzungumza ya kwako. In short, ujisikie nyumbani, feel free, twende sawa. Zumaridi bado anasubiri kujua hatima yake, lakini fahamu kwamba yeye hana shida kabisa yeye kuwepo pale Central, na watu wake ama wafuasi wake bado wako naye Bennett kuhakikisha wanafahamu moja kwa moja ni kitu gani ambacho kitakwenda kufanyika juu ya mwanamama Zumaridi mpaka pale ambapo ataweza kuachiliwa kutoka kwenye mikono ya watu hawa wa polisi. Serikali iko naye Bennett bega kwa bega kufahamu mwanzo mwisho ni kitu gani ambacho Zumaridi alikuwa akikifanya. Mashtaka ambayo yanamkabili nimeshakutajia hapo nyuma. Tarehe pia nafikiri nimeielezea vizuri tu ni siku gani ambapo tutafahamu hatima yake pia, lakini nimekuelewesha pia kwamba fahamu yuko vizuri na anajisikia fresh tu yeye kuwepo hapo ambapo yupo mpaka sasa hivi. Wanaumia ni waumini ambao wanasubiri huduma yake huku nje na yeye amekuwepo ndani kwa muda mrefu. Endelea kuitizama HOT Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.
Star.